Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuko kwenye kipindi chetu cha BODA2BODA Traveler. Tunadili na wasafiri na kila aina ya watu ambao wametoka nje ya nchi zao kuja kutafuta maisha up and down. Leo niko na K.U na tuko kwenye kipindi part 3. Bana K.U, tuliishia pale wewe uko sasa Durban, umeshayaweza maisha ya Durban, lakini ukapata mtu akakushauri kwamba mpande meli.
Ya, kulikuwa na jamaa mmoja kuitwa Eli Mwime. Eli ndo akasema, bwanangu sikiliza, hapa tunapanda meli tunakwenda, afu mbuka ametoka nyumbani kule, ana akili yangu yote ni kwenda mbele tu, unaona bwana. Ah, mimi nikahisi mwanangu meli mwanangu, ama noma mwanangu, twenzetu. Sasa kumbe meli sio taxi kusema labda unakodisha unakwenda. Kumbe meli yenyewe kuna vyama kibao ndani ya meli mpaka unapanda meli, unaona bwana. Kwa mwisho wa picha kweli nikanunua baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika uwe navyo, nikanunua nikawa navyo. Kweli mwanangu usiku umesha saa 7.
Sasa kupanda meli inahitajika nini na nini?
Kwa maelekezo ambayo nipo rafiki yangu, sababu rafiki yangu alikuwa na kashai kupanda na yupo pale kitambo nilimkuta. Akaniambia bwana, atakuwa kwanza tuwe na glucose, tuwe na tende, tuwe na maji. Umeona bwana, kwa hiyo tuwe na saa, tuwe na tochi ndogo. Umeona bwana, kile na tochi yake na tochi yangu yule, kwa sababu ndani ya meli kuna sehemu zingine za kujipigilia makina mule kwa giza, itabidi uwashe ujue kuna nini, umeona bwana. Kwa hiyo kuna tochi inasaidia. Kwa hiyo glucose sometimes unaweza ukachoka sababu chakula hamna. Upande na chakula vizuri ndio chakula chako. Sababu meli unaweza ukaikazia labda siku 4 meli haijaondoka, kwa hiyo ule glucose upate nguvu. Unywe na maji. Kwa hiyo maji vile vidumu vilikuwa tunavifunga, tunavita kwa nyuma mtu hawezi kuona. Alafu nimevaa nguo kama wafanyakazi wa meli alafu na vigadi. Kwa hiyo ukutana nani wale, kwa sababu kwenye meli kuna watu wanafanya kazi lakini hawajuani. Sema hapo ndani ya meli moja. Kwa hiyo kama unakuta bila chap kwa haraka mtu ajua hauna mfanyakazi mmoja. Kwa hiyo unavupo vile vile kama wafanyakazi mle.
Okay.
Lakini wewe unatafuta wewe umeengamia kwa yako.
Unaenda kutafuta chaka la kujipigilia.
Unatafuta chako ujipigilia, unasikilizia. Kwa hiyo maana kusikilizia sio kama uingia katika meli sasa hivi, labda meli mdao ikaondoka, hapana. Sometimes unaweza kwa wewe umeingia afu meli yenyewe ndio imeingia na vile vile. Kwa hiyo labda ishushe mzigo, ipakie mzigo, kwa hiyo ndio meli nyingine ukaingia hapo ikakata wiki wiki isiondoke. Kwa wiki nzima wewe ukaza utaweza. Kwa hiyo ndio vile vile kwa vitu uwe navyo. Kwa mtu mwingine sometimes unapata zao unapata katika meli leo, meli ikakaa siku 2 ikacheza. Yaani kaondoka ni. Wewe ukapata zali. Unaona bwana, kwa hiyo ina maana upo katika mikondo. Kwa hiyo ina maana ile glucose sisi utende sio nini za kusaidia mbele safari.
Inasaidia kwenye safari.
Kwa mtu mwingine anashinda kukaza na kuta siku 2 mtu kaibuka. Unaona bwana, kwamba msaada kwa sababu ya njaa. Hapo kwenye meli hiyo kuna njaa.
Unanyosha mikono juu mwenyewe.
Unanyosha mikono juu unapanda juu. Na sometimes uwe na nguvu ya kupanda juu sababu sometimes mpaka unakuja juu kwenyewe umechoka ni. Watu wakushangaa upo, watu kwenda kwa kapteni juu unashindwa.
Oh.
Kapteni unagonga kwenye mlango, yani mtu nguvu huna kwa njaa. Kwa hiyo jamaa akasema bwana tupande meli. Kwa maana tukaenda siku ya kwanza. Maana bwana tukaenda siku ya pili kwa tunakwenda lakini tunashindwa kutoka na ulinzi sababu meli zinalindwa ulinzi mkali. Mara tatu kumbuka nikafika kipindi pale siku moja tumeingia ndani ya katika nani tu wale jamaa wametustukia wale walinzi wale. Hasa kumbuka tulikuwa tunakwenda kule kuna nyenga ambazo zimewekwa tunaruka kuingia kule.
Oh.
Kwa hiyo sasa kikishawaka sababu kama ulivyokwenda ndio ulivyorudi yani.
Unarudi mbio.
Vile vile mbio hapo uruke tena kama ulivyoruka.
Eh bwana.
Kwa hiyo jamaa wangu ama hadi mimi nikakutana na rungu la kichwani lile. Ile bubu mwanangu mimi nikaenda chini. Sasa kuna chui kuinuka mimi mbele. Lakini hapo mwanangu mimi sijajua sababu kumbe damu zinanitoka unajua usiku. Kwa hiyo nikafika sehemu mwanangu na hema. Mwanangu vipi ngaba damu ngo amenipiga maana damu mwanangu pasuka pasuka. Ah. Sasa nilivyolala ile kesho yake ulivyokuja ndio hapa bichwa lilivimba. Kwa baadaye wewe dogo vipi K.U nani wa Moro? Sababu kwa nitoa Moro yani. Unaona vipi wa Moro? Kabla mwanangu jana nimeenda nani kata kupanda meli usiku mwanangu nimekutana na siku ile amenichezesha. Kanipiga vumba. Kama bwana nimepigwa nini? Nimepigwa lungu.
Rungu.
Akasema ah mwanangu ndio mavumba. Yaani ukisema mavumba ndio hayo mwanangu. Ah mwanangu kuna mavumba kinoma. Ah kwa jamaa mwa mimi nimepigwa lungu unajua nimevimba hivi na mavumba mwanangu bora ningepata mimi mwanangu. Yaani napisha kombe la dunia. Sasa kipindi kingine kombe la dunia inakuja 2010 unaona. Yaani wazungu wanakuja mimi nakwenda kwao mbele. Ah nikaona pale nikasema jamaa uaje. Kwa mimi pale ndio nikaamua kutoka sasa. Kwa sababu mwanangu kakanga sasa bwana hapana. Nikamwambia wanangu bwana mimi naondoka na unajua nenda wapi? Naenda Jobeki. Ah unajua Jobeki mwanangu kwa nini? Nikamwambia bwana mimi maisha mimi siwezi. Kwa hiyo mimi Jobeki niangalie jinsi gani maisha yataendelea. Kwa kweli nikatoka Debeni ngaja kuishi zangu wapi? Jobeki. Hii Jobeki kulikuwa na jamaa mmoja ndio alinipokea hapa. Huyo jamaa ni mjua Magomeni. Muona bwana huyo jamaa yule, muona bwana jamaa tu alisema nyumba nilikuwa nakaa nyumba ambayo alifikia. Sema alifikia alikuwa South Africa. Kwa hiyo akasema ukija mwanangu utanipigia simu na nini, kuna watu wanakatana kweli.
Nikaja nikaona kwamba watu wanakaa na mkatani kwamba South Africa ndio nchi ya kwanza ani kula mkimbia doto. Hapa South Africa ni kula mkimbia nani? Kula mkimbia doto yani. Lakini huwezi ukaamini kama uko nyumbani kwa bwana kula mkimbia doto, huwezi kusema ah, sio kweli kula mkimbia doto. Lakini Kabulu hapa ndio utajua ni kama kula, yani kama doto anakimbiwa na kula. Lakini ukishafika hapa viwanjani, ukishaingia, lakini upo Bongo huwezi kuelewa.
Kishaingia.
Kwa hiyo mwisho picha kweli nikaja Debeni, nikaja toka Debeni, nikaja Jobeki, nikampigia simu yule jamaa. Yule jamaa kwa kifupi alikuja kwa haraka kwa sababu alikuwa na uhitaji wa mtu wa ofisi yake ni kufanya kazi. Kwa hiyo mimi pale nikaja akaja kunipokea pale, akaja mpaka kwake, kwa sababu mwanangu sikiliza, umekuja dogo, lakini bwana mimi nina duka ili hapa. Ili duka mimi nataka mfanya kazi.
Duka la aina gani?
Duka ambapo jamaa kama anauza vyakula, anauza soda, sukari, sio nini, yani vile rejareja.
Au reja reja.
Sasa mimi issue kubwa, kumbuka nimekaa Debe na kima maisha yangu akajua kwa juu sababu maisha labda kula ndani kwa nala nje. Kwa hiyo mimi ka lugha bado sijajua vizuri. Sasa nifanye mambo ya duka tena. Na ngamba sasa muuza jamaa, wateja ni wabongo, wateja nani? Na sasa wateja si changamko, yani kwamba changanyikeni yani wote yani lakini sasa hapo wateja ni ndani ya Johannesburg, hapa wateja ni wa South Africa.
Mtu yoyote tu ndani ya Johannesburg ya.
Kwa mtu akija hapa lugha gani, lugha Kiswahili? Hapa tunaongea Kiingereza na Kizulu. Nikamwambia da mwanangu we, mimi lugha te, sasa itakuwaje? Akasema mwanangu utajua tu, nakufundisha unajua. Kwa mimi nikajua jamaa nitakaa naye kwa siku nyingi atanifundisha. Yule jamaa yule shangazi amekaa na mimi wiki, sijajua vizuri siku bwana vitu vimeisha dukani, ngoja nikastock. Kwa mtu akitaka chochote tu, mwanangu wewe nipigie simu. Simu nyingine ndio simu za mezani unapiga unajua ile. Ai mwanangu wateja wakaja yani kundi kama 10 kwa pamoja, ile duka liko ndani ya nani ya mjengo.
Oh, ndani ya flat.
Ndani ya flat unaona kubwa, wakaja wateja kama 10, afu ule mjengo kwa wanafunzi tu yani walikuwa wanakaa.
Eh bwana.
Kwa hiyo wakaja ni masista du mwanangu amependeza, afu mimi lugha tena sijui. Kwa watoto wazuri maana yeye kitu fulani. Mimi sijui nakumbuka kuna siku dada mmoja akaja pale akataka bahasha ile pale yenyewe, bahasha yenyewe inaitwa envelope. Sasa give me envelope. Sasa ile anasema hivyo mimi sielewi. Mimi mwanangu nipo busy naenda kufungua freezer. Yaani fridge anatafuta envelope. Unaona? Yule mwanzo wewe vipo? Yule mwambie wewe mimi nataka envelope, sasa mimi envelope sijui, unajua baba kama vitu fulani kipo kwenye fridge hapo fridge zimejaa vitu kibao kwa wengine sivijui mimi jina.
Labda
Yule jamaa mshapita nikasema ah bwana hapa nichanganyikiwa. Tabi nikampigia simu nani jamaa kacharamba wala nipigie simu. Bwana mimi nishaka na mteja hebu nusu saa nzima ataka envelope, yaani mimi kwenye fridge sioni envelope na kila ninapofungua pale nieleweki, yani chafungua mpaka fridge chafungua nini, naambia ah envelope bahasha, nikasema ah kumbe bahasha rafiki yangu. Kwa hiyo sasa mwisho wa picha yani mimi nikajiona kama vile mimi mjinga, kumbe bahasha tu. Kwa hiyo ni nikafuvu mechi yani ndio bwana. Sasa Mwenyezi Mungu alijalia kweli nikakaza mpaka nikaelewa, nikafanya kazi kwa uaminifu mpaka jamaa ile duka nikaja nikalinua mimi sasa. Miaka ikazidi kwenda huko mbele ndio bwana.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa picha nikawa ndio hivyo yani. Bebeke nikanaishi hivyo, maisha mengine yakawa yanaendelea yani.
Eh bwana.
Ya.
Kama unavyosikia umeona bwana mwanaharakati, na hilo duka mimi nimeshawahi kufika hapo kipindi hata mimi mwenyewe nilivyoingia. Yaani duka ambalo lilikuwepo kwenye mjengo gani ule nini?
Constantine. Yana Joburg.
Constantine floor ya kwanza.
Ya.
Tajitahidi niweze kupata picha ili muweze kuziona pia. Umeona bwana huko mbeleni. Kwa hiyo sasa hivi harakati nimeona bwana K.U uko kwenye mziki, umeona bwana. Na mimi najua wewe ni shabiki wa Mchiriku, umeona bwana. Kabla hatujaja kwenye mziki wa kwako wewe mwenyewe binafsi, nipe kidogo historia ya Mchiriku na unauonaje na yani ilikuwa kuwa vipi mpaka una mapenzi sana na Mchiriku?
Da Mchiriku mpaka nikana mapenzi sana Mchiriku, kutokana na Mchiriku ni kitu ambacho kwanza ngoja kwanza nivoe mpaka mawani. Umeona bwana, yani Mchiriku ni kitu ambacho nimetokea kukipenda kutokana kwa Mchiriku wengi yani ambao ninawajua mimi yani kitambo hiyo walikuwa wanatokea Morogoro. Nakumbuka zamani sana Mchiriku pale Morogoro kulikuwa na kundi moja la Jabali Tumaini. Kwa Jabali Tumaini yani muziki wao asilimia kubwa kuja kufanya show lazima wafanye Mkuyuni yani. Kwa hiyo walikuwa wanakuja hapo wanapiga mule zile ngoma sio na nini, na mimi Mchiriku nilikuwa naipenda. Kwa hiyo nikawa nazidi kwani kufuatilizia ule Mchiriku. Kwa sababu mimi asilimia nyimbo za Marehemu Baba J asilimia nyingi sana zile nyimbo nilikuwa ni nazijua. Kwa hiyo mimi Mchiriku nilikuwa napenda kwa sababu hata ule mpaka ule Jack ule kabla ya Jack, sababu Jack ni mtu ambao marehemu Jack, Mungu amrehemu, ni mtu ambao kaja juzi juzi. Sababu kitambo kulikuwa na nani na Baba J na alikuwa anaimba katika kundi la Jagwa akiwa akiongoza na Director Gola na nani na Yupo Director Gola, yupo Jolijo ndo kama bosi, umeona bwana. Nani yupo Baba J. Kwa Baba J alipokufa nadhani wakapatikana Dogo Jaki, lakini baada ya miaka ishakwenda.
Mm.
Umeona bwana, lakini mchiliko ninaupenda kutokana kama nilivyokuambia kwamba ni watu ambao walikuwa area ya nyumbani, asilimia wengi wafanya mazoezi ya kufanya nini na kuwa na watu ambao nawaona.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naupenda mchiliko, ni vitu ambao vilikuwa vinaongeleka vitu vya ukweli. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda ukweli.
Mm.
Na maana mimi mchiliko upo katika damu, sababu nilikuwa napenda ukweli. Hapo kitambo nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa napenda ukweli. Kwa sababu nakumbuka kama kitambo, lakini kuna nyimbo moja alipiga Marehemu Baba J, ambao nyimbo kwa mimi, lakini nikifikiria nyimbo alipiga Marehemu Baba J anazungumzia ukimwi.
Mm. Mm. Mm.
Na ukiangalia baki mfano nyimbo ya Feruzi anazungumzia ukimwi. Yaani kama vile vile sema sasa hii si nyimbo za mchiliko, sababu mchiliko ni kama nyimbo za kiuni, lakini nyimbo zinaelimisha, zina ujumbe.
Kiuni za masela sana. Mm.
Kwa sababu Baba J ile ngoma anaambia washikaji kwamba kitambo hiyo ukimwi ukimwi kweli, sio ukimwi sasa mtu akwambia mimi na ukimwi na kunywa dawa na nini, mna ukimwi ukimwi kweli. Mtu aogopa hadi kufulia nguo tu, anajua ataupata. Wewe jifikie ukimwi kwenye nguo, mtu anaogopa, unaona bwana.
Mm.
Kwa hiyo nyimbo kama hivyo ukisikia labda nyimbo ya Baba J, nyimbo moja anakwambia nikifikiria dunia mwenzio najijutia, nishaye kumkufuru Mungu kwa nini nimezaliwa, lakini saa yote kazi ya Mola. Kwani kazi ya Mola haina makosa. Kaumba dunia kaeka kila tabaka, jua kilicho na mwanzo jua mwisho kitakwisha, hakuna atobaki, wote tutaondoka. Unaona bwana. Kwa nyimbo hizi zilikuwa zina ujumbe, yani nyimbo nyingi.
Mm.
Ukisikia nyimbo kama sijui Oscar Mkoba, Oscar Mkoba ni vitu ambavyo vya ukweli.
Mm.
Kwa hiyo mchiliko kifupi yani kwamba nyimbo kibao za mchiliko zina story ambazo za ukweli.
Zina story. Mm.
Alipiga nyimbo jamaa mmoja, Mungu amrehemu. Nadhani nyimbo alipiga General Lupozi.
Mm.
Nyimbo yake na anakuambia serikali inalia tena inalia, inamlilia baba, inamlilia baba, baba yetu wa taifa. Amani iendelee Tanzania, isije kuwa kama Kosovo au Pakistan. Kifo chake baba tusije tukachinjana. Kwa hiyo umeona nyimbo ile pale anamwimbia Nyerere. Nyerere amekufa, Nyerere kafa suti 69 huko.
Mm.
Umeona bwana, lakini ijifikie nyimbo kali yani. Umeona bwana, nyimbo ambayo ina nini?
Ina ujumbe pia.
Ina nyimbo ambayo ina ujumbe. Yule Baba J ana ngoma yake moja anakwambia ye nini, ye nyimbo kama anakwambia ukimwi au anamwimbia nyimbo nani? Nadhani Suku Sumu, kama Suku Sumu Asha, ile kitu ilikuwa cha ukweli.
Oh.
Ile story ilikuwa story ya ukweli yani.
Mm.
Yaani jamaa alikuwa kulikuwa na binti alimpenda. Alimtolea kila kitu, yani mahali, kila kitu, yani kwa hiyo ilifika kipindi yani jamaa kwenda kumuoa. Lakini mwisho wa picha yule mwanamke akawa yani amuelewi yani. Unajua ushamtolea mwanamke zamani, mwanamke unajua akishatolewa posa yani. Anisharangi eti yeye si uchumba si nani, kwamba mtu ukiingia ndugu familia na kurespect.
Mm.
Lakini sasa unakuta na muhusika mwenyewe anakuleta dharau njiani. Ndio chanzo Baba J akapiga ile ngoma lile, akaambia heshima na upole wako ulinifanya niandike barua.
Mm. Mm.
Heshima na upole wako Asha, ulinifanya niandike barua. Nia na mazumuni yangu Asha, nilitaka nikuoe, lakini umeniuzi Asha, pale ulipoanza kunidharau. Yale niliyokuambia Asha, mwenzangu umeyasahau. Sikia nieleze nilichokukosea, kama barua nimeshatoa, wazazi wako wote wanajua, wazazi wangu mimi wote wanajua, na kushangaa umenikimbia, hata njiani hutaki kunisalimia, niambie nipate kujua.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo yani vinaendana na ukweli yani wa maisha yani.
Kweli yani.
Umeona bwana. Kwa hiyo na maana nyimbo kibao, ndio maana Baba J mwisho wa picha akapata kesi ya kusingiziwa, akaenda zake jela ujue.
Mm. Mm.
Kuna zake jela wa jamaa washikaji wa nyuma walipiga goma. Wakasema kuna wengine wapo jela kwa makosa, lakini kuna wengine wapo jela kwa kusingiziwa. Kama yule mwenzetu Baba J yupo jela kwa kusingiziwa. Kwambia hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi sisi kuvumilia, tukikumbuka eti zake usia, mambo mengi alitufanyia. Unaona?
In the light box. Aha.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, kwa vitu ndio kwa ni mchiliko ni vitu ambavyo yani ni asili ambayo ya ukweli. Kwa hiyo Baba J mwisho wa picha akaja hajahukumiwa.
Mm.
Baba J akaja itabidi atoke. Kaonekana bwana kesi sio ya kwake. Yaani kesi ya kufananishwa.
Na pia nakumbuka kuna kipindi tulipiga story ukaniambia ile jina la Jumba Bovu lilitokea wapi lile jina lile?
Jumba bovu ni ile kauli ilitokea baada kulikuwa na maskani.
Ilikuwa zamani kwa Kibaloni nadhani ipo feri. Kwa hiyo kulikuwa na jamaa, kulikuwa na wazungu walikuja pale. Wajua wazungu sometimes wazungu wazetu kwa sababu washazoea makwao huko, wao wanataka kujiachia, washangaa simu kaka pale kaka. Kwa hiyo zamani watu wa jamaa alikuwa na nini kibegi mzungu akaliacha. Kwa hiyo watu feri Kibaloni feri enzi hizo, watu akapita nalo. Kupita nalo ile pale begi, kwa hiyo kukawa na msako, polisi watafuta mtu aliiba nini, waliiba begi.
Begi.
Kwa hiyo jamaa sasa amekuja from nowhere. Yeye hakujua maskani kimetokea nini, kaja maskani.
Anakuja zake maskani.
Kwa hiyo maskani anashangaa imekuja defender inamngoa. Ndio ngoma ikaja kupigwa lile, nilikuwa nimekaa maskani Kibaloni feri, mara sina lile, si unajua, mara kumbe kuna kimu mmoja mzangu kafanya zali, mara muda kidogo wakaja polisi, wakaja kunikamata. Kwa hiyo wakamfikisha mpaka kizimbani, ambapo mheshimiwa hakimu anamwambia ajitetee, anaambia ile jumba bovu. Ndio pale mwanzo wa jumba bovu, ndio kidogo mwanangu aje jumba bovu mwanangu.
Kidogo.
Jumba bovu limeanguka kwa jamaa, jumba bovu limeanguka yeye. Limeanguka hakimu anambia ajitetee, anaambia mheshimiwa hakimu jumba bovu. Kwa hiyo ile ngoma ukisikiliza ngoma ina nini? Yaani na ukweli ndani yake. Ndio kama Baba J alikuwa ndani, Baba J mshapicha akawekwa ndani, lakini kesi sio ya kwake. Na amekaa miaka 7, mshapicha akapiga ile miaka 7 jela bila kuhukumiwa, siku ya hukumu naambiwa kesi nimesingiziwa.
Miaka 7.
Akapiga hiyo ngoma
Kwa hiyo kachezea miaka 7 bila kuhukumiwa.
miaka 7 bila kuhukumiwa. Siku ya hukumu anaambiwa kesi kasingiziwa. Wewe unajisikiaje?
Eh bwana.
Ndio jamaa anakuambia miaka 7 jela bila kuhukumiwa. Siku ya hukumu anaambiwa kesi kasingiziwa. Kwa hiyo Baba J pale ikapigwa date Baba J ya kutoka. Ndio jamaa akalipiga ngoma, Baba J anatoka. Siku yote anatoka leo. Baba J ndo akatoka. Baba J kutoka ndo akapiga goma lile, nikifikiria dunia mwenzenu najijutia.
Oh.
Leo na leo toshatokea, nikifikiria dunia mwenzenu najijutia.
Fikiria dunia. Sasa unajijutia. Okay.
Nilishawahi kumkufuru Mungu mie, kwa nini nimezaliwa? Lakini sawa, yote kazi ya Mola. Kwani kazi ya Mola haina makosa. Kaumba dunia kaeka kila tabaka, jua kilicho na mwanzo jua mwisho kitakwisha. Hamna atiyobaki, wote tutaondoka. Baba J naye ataondoka, Odita Control naye ataondoka, Ebia Biola. Kwa ile ngoma ni vitu ambavyo yani story, yani mtu story na ya ukweli kama nilivyokuambia jamaa kana nini. Kwa hiyo maana muziki ndio umekwenda hivyo, ikafika kipindi mpaka kaja kizazi ambao cha Jackson. Yaani Jack ambao tunaita Jack Simera.
Ya Kisimela, okay.
Ambao ni Jack Simera. Unaona bwana yule marehemu Jack, wale jamaa story ilikuwa wale Jagwa walikuja Morogoro kupiga muziki kwa Baba Rashidi Nyau na Mwembe Songo hapo. Umeona bwana? Yaani ukisema Mwembe Songo, yani Mwembe Songo na mji mpya yani imeambatana yani. Yaani ndio yani ipo karibu yani. Yaani watu ndio wale wale kwanza enzi hizo unajua ukisema Mwembe Songo mji mpya ni watu yani watu kule yani watu wanaogopa. Kwa hiyo wakaja kupiga show kwa Baba Rashidi Nyau. Sasa wale jamaa wale Jagwa unasema walitokea. Katika kutokea ile sehemu wakafika pale wakaomba mtu mwenye kujua kuimba ili awasaidie kutokana na watu voices zimeaje? Voices zimekata. Ndio kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Jackson. Jackson hapa akiitwa mpango mzima karibiki kitu. Jackson anaitwa pale. Kwa hiyo Jackson ikipigwa kinanda tu, Jackson anajua ngoma gani? Anajua hiyo ngoma gani. Kwa hiyo pigo ndo Director Gola ndo anakwenda kama ndo msimamizi wa kundi la muziki wa Jagwa. Umeona bwana, kwa hiyo Director Gola akampitisha yule mtoto. Ule mtoto anataka bwana twende wapi? Twende Dar. Kwa hiyo Dar dogo akakataa kutoka na familia. Yaani kwamba anamaanisha kwamba na mamake na babake. Kwa hiyo lazima aongee na familia yake ili wamruhusu.
Kubali
Kwa hiyo wanaenda kuongea katika familia, familia wakakataa. Kwa katika kukataa wakabembeleza kwa mara ya pili, lakini wakumbuka wakaondoka modi tena. Yaani kama uongozi. Ndio kuna huko ndio wakaja akakubali. Basi poa nenda naye, lakini ukaenda naye angalia, kwa sababu wewe Dar es Salaam jiji kubwa, asije akavuta madawa, sijui na hivi na hivi, unajua? Kwa hiyo ndio logo yake hapo kaza muongoza sasa kuja Dar, ngoma yake ya kwanza anapiga. Ngoma inaitwa Nimefurahishwa na kauli ya wazazi wangu, mimi mdogo Jaki nije niungane na Jagwa, kauli yao thabiti walioitoa mbele ya Mola, anasa anasa niepuke nayo, niwe makini oh jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo anaongea kwamba wazazi wake walikubali anaenda Dar, lakini kuwa hivi kuwa hivi.
Kuwa makini.
Kwa hiyo ngoma ile ikatambaa.
Da, bwana noma sana. Noma sana. Bwana sasa K.U, mimi nataka unipe sasa kutokana na experience yako ya mchiriku, Umeona bwana, najua sasa hivi kuna singeli, umeona bwana, kuna mnanda. Hapo kuna utofauti gani kati ya hizo aina za muziki?
Tuseme mchiriku mnanda ni kitu kimoja.
Okay.
Sema hayo ni maneno tu. Na tuseme kwa mimi ninavyoelewa mimi sijui zaidi, maana mtu asinihukumu akiona yeye hii interview kwa moja ama kaongea hivi, kwa mimi ninavyo, kwa mimi upeo wangu mimi.
Mm. Mm.
Yaani mchiriku ni umetoka pembezoni mwa, yaani nini, singeli imetoka pembezoni mwa mchiriku. Yaani mchiriku unakuwa kama baba.
Okay.
Afu singeli sijui inakuwa kama mtoto.
Mm.
Kwa sababu mara kwanza asilimia wengi waimba singeli before maneno yao mengi sana walitoka katika mchiriku.
Okay.
Yaani ukiwasikiliza sijui ni wasanii wengi tu.
Kama mfano labda nani, labda Manifold.
Yaani sijui baki na Manifongo kama siku moja nishakumsikia nani Sholo Mwamba.
Sholo Mwamba, okay.
Ana ngoma yake inaitwa Fatuma. Sijui inaitwa Fatuma, sijui Fatuma ni mpaka mistari yote nikairudia, ni mistari ya mchiriku ambayo ile ngoma walipiga Jabali Tumaini.
Ya mchana. Kitambo hicho.
Kitambo hiyo ambayo Jabali Tumaini yupo Thompson, yupo Jabiri Seki, yupo Shabani Baria, yupo yani kitambo hiyo.
Mm.
Hiyo ngoma anaambiwa Fatuma, ambao Fatuma alizingua. Fatuma alikwenda kama chini, yupo ana wapenzi wawili, mwanamke mmoja mwenye wapenzi hao wawili. Kwa hiyo akapata mimba.
Mm.
Kaja kupata mimba katika mababa wawili wote aliwama kuwapa yule mtoto. Yaani akamwenda kwa baba mmoja, bwana huyu mimba ya kwako, na akaenda kwa baba mwingine, huyu mimba ya kwako.
Mm. Ya kwako. Eh bwana.
Sasa yule mwanangu yeye ambao alikuwa pale mimba kwamba alikuwa mshikaji kwamba anaungaunga, unajua maisha yetu ya kuungaunga maisha ya stand, unajua ile.
Mm.
Sema tunaamini kwamba sisi tunaamini katika kwenye kupata tunapata tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, japokuwa sio kikubwa.
Mm.
Kwa yule Fatuma aliambia bwana mimi na mimba yako. Kwa na kweli mpaka kazi, yani mpaka maskani anapofanya kazi mwanangu akawa anakuja amani anakuja kuunga. Kwa mpaka baadhi ya ndugu akanamjua, lakini mwisho wa picha kuna mtu mwenye pesa. Yule Fatuma kama mimba kwako. Ndio maana jamaa akapiga Fatuma, Fatuma, sitokusahau maishani mwangu. Fatuma ulinieleza mama, una mimba yangu mama, una ujauzito mama, wa miezi miwili mama. Nikakwambia hali yangu na kidogodogo cha nguvu nikanakupatia. Kwa siku ya siku mwanamke ajifungua, anakwenda hospitali anakuta kuna mtu pembezoni kamshika mtoto amjui ni nani. Ndio ambaye yule pale namjua, yule pale mjomba, lakini wamshika mtoto ni nani? Kumbe baba wa pili wa nani? Wa yule mtoto.
Eh bwana.
Kwa hiyo ngoma kama hiyo nani amekuja amenini? Amekuja ameimba. Yule sio amuta Shalomwamba.
Sholo Mwamba. Mm.
Ameimba juzi juzi, kairudia ni juzi tu.
Kairudia.
Umeona bwana, sio kiubaya sababu msanii kama yeye yani kapenda kile kitu.
Mm. Mm. Ila ameipiga sasa kwa Kisingeli sasa.
Kwa Kisingeli.
Okay.
Lakini umeona kimfano akwambia mwanangu, nchi kama Tanzania pale.
Mm. Mm.
Yani nchi ambayo kama Tanzania, yani sehemu ambayo mziki ilifaa wetu sisi hapa Tanzania.
Mm.
Yani ilifaa appreciate sana mchiriku, sababu mchiriku ndio mziki wetu wa asili.
Mm.
Lakini sasa hivi mchiriku hauna thamani. Na hata waimbaji wenyewe ni kwamba yani hawana mafanikio. Kwa sababu yule Dogo Jaki mpaka anafariki hana mafanikio aina yoyote.
Mm.
Na wanapiga show Maulaya, sababu Dogo Jaki ni mtu ambaye nilikuwa naongea naye sana. Mara ya mwisho Dogo Jaki anakupiga show, yani ipo pale Bongo, mimi nimekuja Bongo na kutembea narudi na nani na agana mimi nakuja huku, akasema mimi ndakuwa show sehemu fulani, nikamwambia pokea mara mwisho, yani hakuna chochote.
Alikuwa mwanao.
Na Dogo Jaki ashapiga nyimbo kibao ambazo zina ujumbe.
Mm.
Au marehemu Baba J, okay, nza Baba J watu wanaweza kumjua sana kutoka wanamsikia.
Mm.
Lakini wengine Baba J ana nyimbo kibao ambazo nzuri.
Mm.
Ana nyimbo kibao ambazo zina ujumbe.
Okay. Sasa labda wewe unafikiri ni kwa nini labda mziki wa mchiriku singeli haupati ile haukui mkubwa kama hii miziki mingine?
Tuseme mimi nazungumzia, nasema kwa mimi maono wangu, mchiriku inawezekana hauna watu mashabiki wengi kutokana wanavyochukulia.
Mm. Mm. Mm.
Kutokana mchiriku wanachukua vile mchiriku ni mziki wa kiuni.
Wa kiuni.
Kutokana unapoualika mchiriku kusema kwa bwana mimi naita mchiriku, kuna matukio yatafanyika.
Mm. Mm.
Lakini unafanya matukio sio wale waimba mchiriku, wale ni wapenzi wa mchiriku.
Wale wapenzi wa mchiriku.
Unanipata?
Mm.
Sababu kuna waimba mchiriku na wapenzi wa mchiriku, mashabiki.
Mm. Mashabiki hao tunazungumzia.
Kwa hiyo wale mashabiki ndio wanaharibu. Kwa wanapoharibu wanachukulia kama waimba mchiriku wezi.
Mm.
Kumbe watu ambao wale wapenzi wanaokuja ndio kuna baadhi, na sio wote, kuna baadhi ya wao kwamba hawakuja kwa sababu ya burudani, wamekuja kwa sababu ya kazi zao.
Mm. Mm. Kwa ajili ya kazi.
Na sio sababu ya mchiriku, wala kwenye sehemu zingine ukienda mambo yao yapo.
Mm.
Sema Bongo wamechukua mchiriku kama muziki wa kiuni kwa ukanseli.
Kama upotezea kwa wanapa promo sijui singeli sijui na nini nini, lakini yani muziki ambao bongo pale walikuwa muziki wa asili ambao wa Tanzania ilifaa mchiriku appreciate.
Wameupotezea. Chiriku.
Sababu leo hii ukiangalia mashow na ukienda kwa YouTube ukiangalia mashow wapiga mchuga wapiga show kibao ambao maulaya wazungu kama wote. Lakini bongo je kuna watu wakaposti pale.
Hawapost yet.
Huyo magazeti wakatoa.
Na ya kama unavyomsikia K.U ni mmoja kati ya wadau, umeona bwana, ambao wanasikiliza sana mziki, umeona bwana, na anapenda sana mchiriko kwa sababu ya message, umeona bwana. Kwa hiyo ili pia ni wito au ni ushauri kwenye taasisi yetu au bwana wizara ya utamaduni na michezo, umeona bwana, waweze kuangalia ili swala la mchiriku nao kuupa nafasi kidogo, umeona bwana, watu ili tuweze kupata ile taste ya Kitanzania, kwa sababu sasa hivi wasanii wetu wengi wanakimbilia mziki unapohiti ndo wanapokimbilia. Mfano kama Nigeria umekuwa mwingi sana kwenye nyimbo zetu, umeona bwana. Afrika ya Kusini, umeona bwana, hii mziki wa nini wanaita huu mziki wa kisasa, mapiano yamekuwa mengi kwenye mziki yetu, umeona bwana, na hata wasanii wakubwa wa Tanzania wanaimba mapiano ambayo hayana energy, umeona bwana, kwenye taifa letu, tofauti na wao wenyewe kwenye mziki wao, yani hapa nchini kwao hauwezi ukasikia mziki wa kutoka mataifa mengine ukapigwa kwenye maredio hivi hivi kirahisi rahisi, umeona bwana, wana mipaka yao.
Piano.
Kwa hiyo nawashauri, umeona bwana, na kama mlivyosikia kwenye interview, naomba tujaribu kuliangalia hili swala pia linaweza likawa lina faida huko mbele. Sasa K.U, wewe umekuwa ni mwanamuziki, umeona bwana, na kwa nini labda useme muziki wa aina gani wewe unafanya?
Mimi muziki ambao ninaofanya nafanya hip hop.
Okay.
Lakini before nilikuwa nafanya mchiriku kabla sijakuja South Africa, sababu kama nilivyokuambia washikaji zangu wote kwamba mchiriku katika Jabali Tumaini nilikuwa yani kama makaka wakubwa. Kwa hiyo muda mwingi wanipo nao, sema wakawa wananishawishi tufanye hivi, sema sana niko mdogo kutokana na nyumbani, sometimes watu wanakasirika usifanye hivi kutokana hivyo wewe kutokana muuni sio na nini.
Utaonekana muuni ya.
Kwa hiyo sikufanya ile mambo kwa nyumbani, lakini mchiriku nilikuwa nipo nao, sema baada ya kuja huko yani nafanya muziki wa hip hop. Yeah.
Okay. Sasa unajionaje labda, au mpaka sasa hivi una ngoma gani au una plani gani za muziki wako ili kuweza kufika mbali? Kwa sababu kuna nyimbo ambayo nimeiona ilipigwa pigwa trace sana, umeona bwana, ya Vanessa, umeona ulimwimbia Vanessa, mwanamke mmoja, dada mmoja anaitwa Vanessa, na nyimbo yako ilifanya vizuri, ilifika mpaka namba 10 Trace. Je, sasa hivi ni nini? Naona umekaa kimya kidogo. Ni miaka mingapi sasa hivi?
Vanessa, ile ngoma Vanessa ilitoa 2018.
2018
Yeah, nilitoa Vanessa, nilitoa pamoja na video.
pamoja na video ya.
Yeah, na kweli video ilitambaa, ilikwenda Trace Channel O na hapa yenyewe ilipigwa pigwa sana.
Ah, ndio.
Umeona bwana? Sema nilitoa ngoma before ya hiyo, sema hiyo watu wakakubali kinoma. Lakini nilitoa ngoma moja ya Passport ID, lakini Passport ID nilitoa baada sometime in panic sababu nilikamataga Passport ID.
Ndio.
Kwa hiyo nikatoa ngoma ya Passport ID. Umeona bwana? Sema Vanessa alikuja idea baada natoka zangu Bongo na kuja South Africa. Nadhani po Botswana kuna mwanadada mmoja migration alinisaidia. Hata kunisaidia alisema wewe unamjua Vanessa. Yule dada alizungumzia Vanessa ambaye yule mwimba muziki yule Vanessa Mdee.
Vanessa Mdee.
Kwa hiyo sasa mimi sasa nikajivisha, yani nikajivisha umimi, yani mimi kama mimi, yani nikamwambia Vanessa mimi wewe mwanangu, Vanessa mimi namjua. Vanessa mimi yani ana mchumba wangu vile vile. Kitambo hiyo unaona. Kwa hiyo akasema, is it true? Nikamwambia yes. Lakini bosi ile migration na sababu kwa sababu passport ana wewe huyu inakuwaje? Sasa kama nipige Vanessa hapa. Kwa hiyo dada alivyonisaidia, yani alinisaidia kwa sababu ya Vanessa. Kwa Vanessa anamjua huyu hivi na hivi. Na Vanessa anampenda Vanessa Mdee. Kwa hiyo mimi alipokuwa nani amenisaidia sababu ya Vanessa, ndio pale anipo kwa sasa nilipo katika gari nishavuka sasa boda na nimeingia na South Africa na kuja huku.
Yeah.
Kwa hiyo ndio idea sasa ikaja, ngoja mimi nimwimbie tu Vanessa kutoka na yani kwamba dada huyu amenisaidia sababu ya Vanessa ndani ya moyo unajua. Amenisaidia kwa sababu ya Vanessa. Kwa hiyo basi poa ndio ikaja pale idea ya Vanessa. Lakini Vanessa ile idea niliandika kama nichane kama hip hop.
Okay.
Yani nichane kama niliandika mistari ya kuchana yani.
Upite hip.
Kwa sababu niliandika wewe ndio Vanessa Mdee, mimi nishakupenda kia Mungu usiniongope, ndani ya moyo wangu umekuwa mweupe, sipati picha kunoni ukivaa kanga, viuno vako kama mtoto wa kitanga, watu wanasema we ni mtoto wa Kichaga, mimi nishakupenda toka mtoto wa Kiganda, nikabidhi penzi lako mpaka shingo na nyonyaga, na kupenda kwa dhati na homo sompu malanga, kwetu Morogoro kikosea shuka mtama, sije nisaliti kama Kasimu mganga, open your heart K.U Nyakutanda. Umeona? Kwa hiyo ile ngoma nikaimba vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikamwimba. Sasa baada ya kwenda studio Nikachana hivyo, hasa kuna beat ndio kitumia muziki na kimia su trap su nini wewe. Kwa hiyo mimi producer na nikasema hii beat na naikubali hiyo beat. Haiweza kuchana hiyo ngamemeza ngachana. Kwa hiyo sasa ndio mistari bado ndio fanyaje?
Kaibadilisha kidogo.
Nikabadilisha baadhi ya mistari.
Sawa sawa. Da bwana, big up sana.
Yeah.
Sasa labda tuangalie sasa kwenye malengo yako sasa hivi, kuna ngoma yote una release au mipango ikoje yani?
Ya kuna ngoma na ngoma kama tatu nadhani nimezirekodi, sema sijazitoa kwa sababu jua sipendaji kutoa ngoma bila mpangilio, ni kwamba labda nirekodi ngoma tu ambayo itoke tu, hapana. Yaani mimi nafanya kitu kwa kuangalia kwamba nafanya hiki kitu, je, naweza nikafanya video? Kwa sababu sasa hivi muziki wa audio sio sana kama video. Na video siwezi kusema nichukue tu mwanangu bwana na simu yako ni shoot yani. Na maana nafanya kazi kitu.
Lazima ufanye kiprofessional.
Nafanya kitu ambacho kizuri mtu atakipenda. Kwa hiyo ngoma nimezirekodi sema sijazitangaza toka sijafanya video. Kwa hiyo nitaangalia katika hizo ngoma nilizozitoa zipi nifanye video na ipi nianze kuzipromo.
Okay. Okay. Da bwana, basi sisi tuko pamoja na imani kwamba anytime utakapokuwa uko tayari ku release, basi wadau watakufuatilia kwenye social media pages zako ambazo nitakupa nafasi uweze kujipromote.
Yeah.
K.U, nataka sasa, kwa sababu tunaishi Afrika Kusini, wewe unazungumziaje maisha ya Afrika Kusini? Umeona bwana, na una ushauri gani kwa vijana ambao wako nyumbani sasa wanataka kuja maisha haya kutafuta maisha?
Maisha ya Afrika Kusini kwamba nijaribu tu kuambia watu maisha ya South Afrika Kusini, maisha ya South Africa kwamba hakuna tofauti na maisha ya nyumbani. Sema sometimes tumetoka nyumbani tumekuja huku katika utafutaji tu, sio kama kuja huku mnaweza ukawa bosi, hapana. Kwamba yani unaweza ukaja huku ukakosa ukabodi nyumbani, na unaweza ukaja huku ukapata vile vile. Kwa hiyo yani jitihada zako na uaminifu wako, kwa sababu vijana wengi wanaoingia sasa hivi uaminifu yani hawana. Wengi wameweka usela mbele kuliko kutafuta. Kwa hiyo maisha ya Afrika watu kwa yani jitihada za kutafuta. Yani kama kweli unajitolea Mungu, ngoja nitafute, unapata. Cha msingi kuamini unachokifanya. Ndio maana nakwambia ni kwamba amini ulichokuwa nacho, usiamini ulichokuona kwa macho. Tegemea msaada kutoka kwa watu, lakini usiwategemee. Kwa sababu hata wewe kimfano uliwategemea watu kwamba mimi fanya na ndugu yangu atanipokea.
Watu.
Lakini baada ya kuja hapa amekuzimia simu. Umekuja kupokelewa na mimi ambao sikujui, unijui. Kwa hiyo ndio vile nakwambia kwamba tegemea msaada kutoka kwa watu, lakini usiwategemee. Usiwategemee. Sababu kuwategemea itakuumiza. Sababu usimeweka asilimia zote, mwana huyu mimi ndio kila kitu.
Yani mia mia.
Alafu akikufelisha ama utaumia sana. Lakini kama mtu hujamtegemea, hata kama akikufelisha huwezi ukaumia.
Sawa sawa.
Umenipata? Huwezi ukaumia. Kwa hiyo poa, unaona bwana, maisha yanaendelea.
Yaani yupo, kama akikusaidia amekusaidia, asipokusaidia poa, lakini maisha yanaendelea.
Kwa hiyo South Africa hapa ndio kwa sisi jitihada za utafutaji na uaminifu, kwa sababu mimi sijui kesho yangu na wewe hujui kesho yako.
Sawa sawa.
Na maisha ya South Africa yapo vipi? Sio maisha ya South Africa, maisha ya viwanjani kokote pale.
Popote pale.
Sisi unajua sisi hapa tunaamini sana uwepo wa Mungu kuliko wenye pesa, kwa sababu sisi masikini. Kila tunapokaa tukiamka sasa, Mwenyezi Mungu nifanyiwe pesa nipate. Sababu masikini unajua haipidi siku bila kumtaja Mwenyezi Mungu. Lakini mwenye pesa lazima idea anataja mambo ya biashara zake, sababu sasa. Lakini si mwanangu Mungu anisaidie mwanangu. Bwana kwa mambo vipi? Mwanangu Mungu ana bless. Yaani wewe haipidi siku bila kumtaja Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Sababu mambo yenyewe bado hajakaa sawa.
Sawa sawa.
Kwa mambo yakaa sawa, sababu Mungu yeye unamsahau. Ndio maana kuna mtu kipata kipato kidogo hata kuswali aswali. Lakini hapo anajisahau.
Anajisahau kabisa.
Unajua, lakini unajua kwa hiyo kwa Afrika hapa utafutaji wako. South Afrika sio pabaya, lakini jitihada zako. Kwamba una jitihada gani katika utafutaji na unachokipata, je, unakisamini? Sababu unaweza kuacha kupata pesa lakini unachokipata usikisamini. Kwa bado kinapotea vile vile.
Usikisamini, inapotea.
Unaona bwana?
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa unawashauri vipi, waje au wasije?
Mtu kutoka kwa mfano nyumbani kuja South Africa, huwezi kumwambia mtu aje ama asije. Mtu anatakiwa na yeye mwenyewe katika nafsi yake anapenda nini, ama anatoka nyumbani kuja South Africa kufuata nini, au kuja kwa sababu zipi. Unajua kuna baadhi ya watu wanatoka nyumbani wamekuja kwa sababu mademu zao wamewaacha. Sasa mtemu wale wanakuwa wanaharibu, anakuja na stress.
Anakuja na stress.
Sasa zako ziache nyumbani, anakuja sasa kugonga na magari, magari yapo mengi. Umeona bwana? Yani watakuja hapo kwa sababu zipi? Yaani bwana mimi nakuja kwa sababu ya kutafuta. Kwa hiyo unapokwenda sehemu kutafuta, unatakiwa chochote ambacho unachokutana nacho. Yaani bwana poa. Lakini usijekee maisha kwamba fulani alipiga picha na gari. Umeona bwana, ndio ngoma yangu na ngoma yangu ambayo sija kuitoa kwa Maisha TV. Kwa hiyo sometimes unaweza kuona kitu kumbe ni maisha tu, yani maisha pale, maisha mtandao, unajua?
Social media tu afu mtu kumbe ana kitu.
Kwa hiyo unaweza kusema mwanangu fulani ana dinga kali.
Mimi mdogo wangu hapa nishaka na mdogo wangu hapa. Nimrudisha Kabongo. Mdogo wangu ule alipokuwa Bongo aliwaongopea watu kwamba maisha yake hapo yapo hivi hapo hivi. Kuna mtu alikuja kwa sababu alitamani maisha ya ule mdogo wangu. Sasa usije sema utamani maisha ya mtu fulani.
Ya mtu fulani.
Njoo wewe kama wewe.
Sawa sawa.
Anitafuta wewe kama wewe. Usije kwa sababu fulani bwana sikia kajenga jumba. Usitamani utajiri wa mtu. Sababu utajiri wa mtu unajua na mambo mengi ambayo wewe hujui. Wewe mimi naweza nikakutamani wewe utajiri wako. Au mimi sijui. Au nikatamani kiatu chako ulichokivaa. Kumbe kiatu chako kinakuumiza. Sema unakivumilia kwa sababu cha kwako.
Bana kweli.
Unajua?
Ya, kama unavyomsikia K.U, bana K.U, nataka nikuulize tena swali lingine. Je, kuna majuto yoyote tangu wewe kuingia South Africa au yani katika maisha yako tu? Kuna kitu gani ambacho labda unaweza ukasema hiki nilikifanya au hiki kilinitokea nikajuta sana, au yani in general, yani kuna majuto yoyote?
Da, mimi mwanangu South Africa siwezi kusema kujuta, sema sometimes kuna mistake zinatokea katika maisha. Mimi South Africa hapa nimeingia kale kwamba nitubu zamani kwa nyuma nyuma, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi muona bwana nipo sehemu ambao sio nzuri sana, lakini kwa mimi kwa upande wangu mimi ni nzuri. Kwamba najistiri, maisha yanaendelea. Simwombe mtu msaada, kama matatizo yakitokea ndio vile. Sema mistake yangu mimi nilifanya kwenye kuoa. Mimi nilioa. Kwa hiyo katika kuoa hiyo ndio mistake niliyofanya, nilikuja kuoa mwanamke wa nyumbani kwa kuamini kwamba huyu naweza nikaishi naye. Alafu mwisho wa picha mwanamke ule alikaa nadhani kama wiki ama wiki mbili. Tukaja tukaachana. Lakini katika kuachana kwenyewe, yani kama vile yeye analeta vikwazo vingi ambavyo mimi sivielewi. Cha kwanza, maana anasema kwa kushinda sehemu moja hawezi. Kwa mwanamke yani kazi ya kutembea kama askari wa jiji.
Bwana.
Unajua kwa unajua askari wa jiji apiga sana misele. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaweza kutembea. Kwa hiyo mwisho wa picha kavugu mechi, mwanamke mpaka akawa anaita jifaa hapa shamba shetani na nini. Yani kile ndo kitu ambacho nikijutia ni. Sababu ifika kipindi sasa ni kwa nini nilioa? Na kwa nini nilijua nikiwa nyumbani ndo nitatulia, nini itakuwa fresh, maisha yanaendelea, lakini inawezekana labda alikuwa alilomoa sio chaguo, yeye alikuwa sio chaguo lake. Ama yeye alisema mimi naishi maisha mazuri labda huku.
Ndo maisha ya TV.
Yani kama maisha TV, yani kwamba picha yake huyu jamaa anaishi za South Africa, atakuwa na maisha haya na haya na haya. Hakujua maisha hapa sio ndo tunaungaunga, ungaunga mwana yule.
Bwana.
Sasa lakini ungaunga mwana, lakini kipindi na muamini kwa duka kubwa.
Lakini wewe yani vitu vinaeleweka, ubahatishi yani.
Vitu vimenyooka, sibahatishi, ni kwamba asubuhi naamka na kwenda sehemu fulani, alafu na yeye nilimuhusisha mpaka katika zile sehemu, mwanangu hapa kaa hapa. Maisha mengine yaendelee, lakini nashangaa sema kutokana na inawezekana maisha ya South Africa na nyumbani kuna tofauti wake ni nini?
Alikuwa na speed. Kuna tofauti.
Tofauti ya maisha ya South Africa, wanawake wa nyumbani ujue, kwa mimi ninavyoona kwamba wanapenda sana kutembea, kesho Tandika, kesho ipo kwa Lulenge, kesho ipo za Kibuza. Kwa hiyo maisha hayo wanakutani kwenda kupiga kwani kutembeleana. Sasa maisha sisi tupo sisi kama sasa ni umbea, ndio nipe mimi ndo mumeo, ama mimi yani kwamba wewe kama una chochote hebu nipe mimi, kila kitu nipe mimi. Sasa kuna vitu vingine hivi vinakuwa vinamuumiza kitu kwa kaliko, kama nimpe mume wangu, watu wengine mimi nipeke nje. Sasa tampa nani sasa nje? Unaona bwana, kwa mwisho wa vita ndio mtu kwa mwisho wa vita ndio mtu bwana anaadhabisha hapa shamba shetani.
Da.
Poa, kaachana, maisha mengine yanaendelea. Lakini kujutia kuja kaburu sijutii, kwa sababu ni mojawapo ya utafutaji, kwa sababu katika maisha lazima ujaribu ili ujifunze.
Sawa sawa.
Kwa sababu katika maisha kama hujajaribu ujue huwezi ukajua. Kwa sababu unajua biashara wote ukihadisiwa ni biashara ina pesa. Kama ukifanya utajua hasara yake na faida yake. Lakini kwa kuhadisiwa chochote ulichohadisiwa mbele ya ndio story unaogewa, mwanangu full pesa na gofu unaweza kujenga.
Yani
Umeona bwana, vitu kama hivyo.
bwana noma sana.
Kwa hiyo kama hivyo ya.
Ya. Bwana, kama hivyo ulivyoona leo tuko na K.U, umeona bwana. Tumepata episode yetu, umeona bwana. Nashukuru sana bwana K.U kwa ushirikiano wako. Na sijui labda nikupe dakika moja uweze kusema chochote kwa mtu yoyote ambaye anatuangalia pale kabla ya kufunga.
Da, mimi napenda kuambia ndugu wasikilizaji na ndugu watazamaji, sisi tunaishi South Africa, tupo hapa, lakini maisha yetu ya kawaida tunaoishi sio maisha yale mnavyofikiria nyinyi. Sometime huku kuna mambo mengi, yani bora sisi huku tupo wachache. Yaani inamaanisha kwamba mimi nipo mimi kama mimi hapa, sina mjomba, sina shangazi, sina yoyote. Lakini ndugu zetu wa Tanzania nyinyi mpo wengi. Yaani kwamba kuna mtu fulani, kuna fulani, kuna fulani katika familia. Lakini mimi nipo mimi kama mimi. Kwa kuna baadhi ya vitu mmoja akatupigia simu, bwana kuna unahitajia kitu fulani. Sometimes unakuwa mtu kile kitu huna, na unapomnyosha mtu maelezo, bwana mimi kitu kwa sasa hivi sina, baba hela mimi sina. Mtu anaweza akahisi kama vile wewe muongo kutokana na South Africa. Lakini South Africa kuna changamoto nyingi za kodi, anikula, kuna malazi. Kwa hiyo Sisi tunaishi huku wa South Africa, tunaishi South Africa. Ndio wenyewe kwa wenyewe tunaishi kama ndugu yani. Mtu sijamjua Bongo mtu kama ndugu hapa ndo ndugu yako. Sababu mimi sina ndugu. Kwa hiyo vile sababu tunavyojuana ndio watu ndugu ndio tunavyoishi, tunavyosaidiana. Sometimes tunazimia mpaka umeme tunapoishi. Sema hatuwezi kupiga simu kama mama yako habari zetu tutamchanganya. Umeona bwana? Kwa hiyo mtu wa nyumbani kuna mengi sisi hayatukuta kwa maisha ugenini. Sema hatuambii ukweli ndugu zetu. Kutoka tutawapa stress. Kwa hiyo ya kwetu sisi huku yanabaki huku huku kwa sababu maisha ya viwanjani.
Unabaki huku huku.
Lakini kuna mengi hatukuta. Kwa muda kupiga sana mtu tupo kwenye kitandani tunaumwa wiki haijatoka. Lakini simu mzako ukisikia unajikaza sauti. Kwamba asijue kama unaumwa kwa sababu zipi utampa stress.
Sababu hana msaada wa kukusaidia.
Ana msaada usaidia vipi? Kwa hiyo unakusaidia bado wapo hapa hapa marafiki zako wanakusaidia wewe. Kwa hiyo ndugu zako wanapata stress, basi kama bibi rudi lakini unatumia babu 100,000 ana. Kwa sababu tujikaze, wewe kama mwanangu wewe unaangalia jana ipo fresh kumbe una matatizo yako. Kutokana na nini utampa stress? Kwa kuna mengi tu tunayo nje ya nchi, sema tunavumilia kutokana na shida kwani kuwahusisha ndugu zetu kutokana na stress zaidi. Kwa mambo mengi tunayavisha ndani ya moyo. Tunakutana wapi? Maisha ya viwanjani.
Sawa sawa.
Kwa vitu kama hivyo.
Da bwana, kama alivyomaliza K.U, umeona bwana, kwa majina naitwa Mzona Classic, umeona bwana, na ndo nimekuwa host wenu wa kipindi cha leo, umeona bwana. Cha msingi tu ndo kama hivyo, umeona bwana, tuzingatie yale mazuri alozungumza, umeona bwana, na maamrisho yote alosema tuyaache, basi tuyaache, tuone inakuwaje, au sio bwana? Traveler Boda to Boda ndo kipindi hewani, umeona bwana. Usiache kulike, usiache kucomment na usiache kusubscribe. Nawapenda sana.